Sud Kivu hata Nord Kivu. Ningependa utujuze hali inaendeleaje kwa sasa?
Mapambano inaendelea, kundi FARDC, jeshi la Congo na Majimaji na FDLR hata na wamercenaires na jeshi la Burundi na Wasadek wanapiganisha uasi wa M23 mnazo la Masisi, Rutshuru hata na fasi za Nyiragongo.
Maisha, kama Watusi wanakuwa condamnés kwa sababu ya apparence physique ama lugha ambao wanaongea, Wahema sasa wao wanafariki kwa nini kifo hizo ambazo zinaendelea kuonekana?
Unajua, Wahema ni watu wana katika culture yao wanakuwa culture ama ambao wanasema kwa Kiswahili mila ya Wahema. Mila ya Wahema inasogelea mila ya Wanyarwanda. Nao wanawaita watu wanakuwa katika empire Hima. Sasa hata kuna mavideo maaudio ambao hao watu wa Codeco wanawaua, wanasema nao ni Wanyarwanda, nao ni Watusi. Kwa leo Watusi wengi, majeshi hata maraia wamefungwa, wanapatikana katika magereza nyingi sana. Kinshasa, Goma, Bukavu, Uvira, Kisangani, popote ambao wameona mtu anasema Kinyarwanda na wanasema yeye ni Mtusi, wanamfunga. Sasa kama Tshisekedi yeye amesema anapiganisha ubaguzi na kutetea Watusi, kwa nini watu kama Justin Bitakwira, Muhindo Nzangi na wengine wanamemba wa UDPS ambao wamechukua hata mipanga hapo Kinshasa kwa kutafuta Watusi hawafungwe?
Maisha, kuna changamoto zozote ambazo umezipitia katika safari hiyo na mapambano ambayo umeanza kupigania haki ya binadamu katika nchi ya DRC?
Changamoto ni nyingi kwamba unajua siasa ya Kongo leo, ukipenda ujulikane, ukipenda wakuchague, inaomba useme Watusi vibaya.
Jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa BMC Radio and TV mahali popote unapatikana. Television hii inakuletea habari za ulimwengu mzima, sana sana kwenye bara la Afrika. Nitakuomba kama hujabonyeza kwenye jambo subscribe ili uendelee kubonyeza na uendelee kupata habari zetu. Basi siku ya leo tunaelekea nchini DRC, Republic Democratic of Congo, mahali mapambano makali yanaendelea katika kundi la M23 na jeshi la DRC, FARDC. Inasemekana ya kwamba jeshi hilo limejiunga pamoja na vikundi tofauti kama kikundi cha SADC ambacho kina jeshi kutoka South Africa, Malawi, Tanzania hata na jeshi kutoka Burundi. Basi wanaosema tena ya kwamba jeshi hilo limejiunga pamoja na wazalendo ambao wanatoka katika vikundi vya Maimai na pia kuna Wagner kutoka Russia na nchi zingine za Ulaya. Basi ni mapambano ambayo yamedumu kwa muda mrefu na maisha ya Wakongomani yanaendelea kupotea bila hatima. Leo sitakuwa peke yangu, nimemwalika activist Maisha kutoka DRC ili tuweze kuchambua mambo hii pamoja na atujuze ni nini kinaendelea kwa sasa. Jina langu ni Bonfils Gapangwa, kukaribisha sana ili tuweze kuwa pamoja na tuyajue ni yapi yanaendelea katika nchi hiyo. Halo.
Halo.
Amjambo, amjambo ndugu.
Nasema tuko vizuri na sisi. Jambo sana.
Karibu sana, unaongea na mtangazaji Bonfils kutoka kwenye chombo cha habari cha BMC, tunakukaribisha.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha watu wajue tunaongea na nani kwa muda huyu?
Kwa majina naita Ushindi Mwenda Peke Eliazar au Eliezer. Mimi ni Mkongomani kutoka Eastern DRC. Ni mtafiti wa vurugo za Congo hapo Eastern Congo, Eastern DRC. Na niko activiste wa droit de l'homme ama wanasema activiste des droits de l'homme.
Wewe watu wanakujua kwa jina la Maisha, nimesikia hujataja jina hilo.
Watu wengi wanajua kwa jina la Maisha. Maisha ni kikundi ambao tunapiganisha ubaguzi wa kuishi kwa kubagua wengine, kuishi na watu, kwamba tumeona kama ubaguzi ndiyo chanjo, ndiyo maadamu ya vurugu zinaopitikana hapo East Congo au East DRC.
Ningependa mara moja tuingie kwa interview, labda tukianza kujua wewe unapatikana katika nchi ya DRC kwa sasa, na tunasikia mapambano yanaendelea kwenye Sud Kivu hata Nord Kivu. Ningependa utujuze hali inaendeleaje kwa sasa.
Mapambano inaendelea, kundi FARDC, jeshi la Congo na Majimaji na FDLR hata na wa mercenaires na jeshi la Burundi na Wasadek wanapiganisha uasi wa M23 mnazo la Masisi, Rutshuru hata na fasi za Nyiragongo. Lakini mapambano si makali hapo fasi la Nyiragongo. Mapambano iko makali katika Masisi, na hata sasa hivi wanapigana sehemu za Nyanzale hapo Rutshuru.
Na kwa kweli mapambano hayo yamekaa kwa muda mrefu. Unasikia FARDC imejiunga na vikundi mingi ili waweze kumaliza kabisa kundi la M23, lakini tunasikia linasonga mbele hadi limekaribia kushika mji wa Goma. Nyinyi kama wakaaji hapa ambao mnafuatilia habari hiyo karibu, mnaona nguvu za M23 kufanya resistance hiyo inatoka wapi? Kwa sababu serikali ya DRC inashitaki M23 kufanya pamoja na nchi majirani. Nyinyi mnaonaje kama wakaaji?
Unajua kwanza uasi wa M23, watu wanakuwa ndani ya M23 walikuwa wajeshi wa Kongo. Ni watu wanapigana vita kuanzia miaka na miaka. Naweza sema kuna watu wanakuwa katika kundi la uasi wa M23 kuanzia 1819 90 wanakuwa katika vita. Ni maserikali wengi, ni maserikali ambao walikuwa katika jeshi la Kongo na waliweza kutoka kwa kusema kama ubaguzi umeendelea kupitia ndugu zao ambao wanasema Kinyarwanda na wanasema walikuwa wakisema kwamba kuna wajeshi wa kusema Kinyarwanda ndani ya jeshi la Kongo walikuwa wananyanyaswa, kufungwa kiolela, hata kuua. Walikuwa wakiwaua kwa kusema kama hao si wajeshi wazuri, ni majeshi zinatumikia mainchi jirani kupitia lugha yao hata na physique yao, kwamba kusema apparence physique yao au phenotype au kitu wanaita facies. Sasa ni watu wanapigana ndani ya maeneo ambao walizaliwa, wanazielewa sana, wanazijua. Jeshi ambao zinakuja kuwapiga nyingi zinatokea Kasai, Equateur, Katanga, Kinshasa, hawajui hizo maeneo. Hiyo nayo inaweza kusababisha kwa kushindwa Ya jeshi ya Kongo. Kusema wanakuwa wakisapoti, siwezi kusema ndio au hapana, lakini kitu ambao najua ni watu wakipigana kwa kushinda kwao ni kupitia kwanza kujua maeneo ambao wanapigania, na ingine kitu ni wajeshi. Hata kama kwa leo wanaweza waita ni watu wa kuleta vurugu, ni marebel, lakini walikuwa wajeshi wa Kongo na walipigana ndani ya jeshi ya Kongo miaka na miaka. Sasa hiyo inaweza kuonyesha kama wana nguvu, lakini na masilaha ambao wanakuwa nazo nyingi sana, wakipigana wanachukua katika mikono ya jeshi ya Kongo, wazalendo, FDLR wakikimbia nazo wanachukua hizo silaha.
Pia tunasikia Ituri Wahema pia wanakufa, hata picha zinaonekana. Tumeona watu wakizikwa wakiwa wazima, tumeona wamama wakikatwa, watoto wachanga wakiuliwa vibaya, hata huko Sud Kivu. Kwa sasa nasikia kama kuna jeshi kutoka kabila la Wanyamulenge ambao walikuwa madispo kama Colonel Boss, Major Sabigawa, kwa sasa wameshikwa wote, wamoja wamepelekwa Kinshasa, wengine huko Kamina. Bwana Maisha, wewe ni activist na wewe ni rechercheur. Tumesikia rais wa Kongo akisema kwamba yeye hasapoti mambo ya ukabila na anaendelea kuwatetea Watusi na kabila la Wanyamulenge ambao wanakufa sous le drapeau. Wamoja wanasema rais huyo ni hypocrite, yaani anaongea mambo lakini behind anaendelea kuona watu wakiuawa na hachangii chochote. Wewe swala hilo unalichukuliaje?
Unajua ubaguzi wa Wanyarwanda wa Kongo ama Watusi wa Kongomani Wanyamulenge ni ubaguzi ilianza miaka na miaka Kongo. Hata kwa leo Bwana Tshisekedi, Rais Tshisekedi akisema kama yeye ametetea Watusi, hiyo ni uongo. Katika kampeni yake ya uchaguzi, yeye mwenyewe alifika hapo South za Kivu kusema atamaliza wale watu ambao wanaita kwa Kifaransa les traitres polepole. Kwa leo Watusi wengi, majeshi hata maraia wamefungwa, wanapatikana katika magereza nyingi sana Kinshasa, Goma, Bukavu, Uvira, Kisangani, popote ambao wameona mtu anasema Kinyarwanda na wanasema yeye ni Mtusi, wanamfunga. Sasa kama Tshisekedi yeye amesema anapiganisha ubaguzi na kutetea Watusi, kwa nini watu kama Justin Bitakwira, Muhindo Nzangi na wengine wanamemba wa UDPS ambao wamechukua hata mipanga hapo Kinshasa kwa kutafuta Watusi hawafungwe au hawaende katika mahakamani? Hiyo yote ambayo anasema ni kutafuta kuonyesha ile ambao wanaita communauté internationale, jamhuri ya kimataifa, kama yeye haiko mtu wa ubaguzi. Lakini hata Rais Tshisekedi yeye mwenyewe alisema kama jeshi la Kongo haliweze vita, kwamba ndani muna maaskari wa Kinyarwanda. Lakini ukisema ndani ya jeshi mna maaskari wa Kinyarwanda na unaona maaskari wa Kinyarwanda wanauliwa, wanakulwa, umeona hata wengine waliwachoma. Nikisema hapo Major Joseph Kamizobe, Meja Joseph Kamizobe ambao alikuwa jeshi wa Kongo, alipigania jeshi la Kongo, lakini aliweza kupigwa na kulunguzwa hata na nyama lake likawahi kulwa na watu hapo Lweba. Sio hiyo hiyo ka unajua tena hata bwana Gisore Rukatura Patrick wanaitwa Kabongo, jinsi waliweza kumfanyia matendo ya kigaidi hapo Goma, kumchoma na kumpiga mawe, lakini alikuwa jeshi wa Kongo na hata 2012 na 2013 aliweza kupiganisha M23 na mkono wake ukiweza kuvunjika, lakini walimulipa ile ambao wanaita monnaie de singe. Alipigwa Na kukufa na watu walimpiga ni hao wazalendo wenye Rais Tshisekedi yeye mwenyewe anasapoti na kuwaita wa patriot ama kwa lugha la Kiswahili wazalendo. No, hiyo yote ya kusema kama rais wa Kongo anapiganisha ubaguzi wa against Tutsi ni uongo mtupu. Ingekuwa ni ukweli anapiganisha hiyo ubaguzi, watu kama Just Bitakwira, Muhindo Nzangi, hata hao wanamemba wa Lucha, Filimbi, Veranda Mutsanga na wapasha habari wengine wangeweza kufungwa kupitia hate speech zao, wanasema kwa ku inciter violence contre against Tutsi Congolese. Lakini ingekuwa tena Rais Tshisekedi yeye anapigania Watusi, hangekufanya hawa Majimaji wazalendo na kuwapatia silaha, hangetumikisha FDLR ambayo inashambulia Watusi miaka na miaka. Hizo kundi lote za vurugu Majimaji, FDLR ambao zinapiganisha Watusi miaka na miaka, kwa leo zinatumika na jeshi la Kongo na linaendelea kushambulia Watusi kiolela na kuwafukuza katika mijiji zao na kuwanaenda naishi nje za nchi, kwamba wanawaita hao si Wakongomani. Sasa kupitia hiyo vitendo yote vya Bwana Tshisekedi, ninyi inaonyesha kama anapigania Watusi na kupigana against hate speech yenye inaacha Watusi leo wanaishi kama nyama za pori, ya kukimbia, kuishi katika makambi, hata ndani ya makambi wanapigwa. Ni uongo mtupu hiyo ambao Tshisekedi anasema ni uongo mtupu. Yeye mwenyewe anafanya vitendo vibaya vichafu ambao vinatia Watusi ndani za shida Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maisha kama Watusi wanakuwa condamnés kwa sababu ya apparence physique ama lugha ambao wanaongea, Wahema sasa wao wanafariki kwa nini kifo hizo ambazo zinaendelea kuonekana?
Unajua, Wahema ni watu wana katika culture yao wanakuwa culture ama ambao wanasema kwa Kiswahili mila ya Wahema. Mila ya Wahema inasogelea mila ya Wanyarwanda. Nao wanawaita watu wanakuwa katika empire Hima. Sasa hata kuna mavideo maaudio ambao hao watu wa Codeco wanawaua, wanasema nao ni Wanyarwanda, nao ni Watusi. Na hao watu wa Codeco ambao wanaua Wahema wanasema au ni Wabantu na wanapiganisha empire Hima Tusi ambao hawa Wahema wanakuwa ndani. Hata hiyo kundi ya Codeco iliweza kupana memba zao kidogo kuenda kusapoti wazalendo huku North Kivu ambao wanapiganisha M23. Nikusema kama hizo kundi zote zenye zimesema zinapiganisha impa ya Hima Tusi kwa leo zinakuwa na sapoti kubwa ya government ya Congo, kwamba government ya Congo imesema hizo kabila la kusema Kinyarwanda, Watusi wa Congo ama watu ambao wanapatikana ndani ya impa ya Hima Tusi ni chanjo cha kukosa usalama Jamhuri Eastern Congo, ama government ya Congo inawaza ikimaliza hiyo kabila la Watusi wa Congo ama Wanyamulenge South Kivu ama Wahema huko Ituri, wanadhani kama Eastern Congo kutakuwa usalama na mabadiliko bora.
Unaona wana uwezo wa kumaliza watu hao kweli?
Unajua hata Wanazi hawakuweza kumaliza Wajuife. Hata Interahamwe Rwanda haikuweza kumaliza Watusi. Ni kusema kwamba hawa nao hawatawamaliza. Unajua, si hizo vurugu za ghasia za mashariki mwa DRC zilianza mara tu baada ya uhuru. Vurugu hizi ni matokeo ya siasa ya mgawanyiko au chuki inayotokana na viongozi wa DRC.
Idadi ya watu wanaozungumza Kinyarwanda Watusi wa DRC wameonekana na kuwasilishwa tangu miaka ya 1860 kama wageni wa Rwanda. Ubaguzi huu ni wa zamani na unadumishwa hadi leo na viongozi wa kisiasa. Uasi wa M23 ni matokeo ya siasa hii kwa kuzingatia ubaguzi wa Warwandophone ama Watusi wa Kikongomani. Unajua hivyo ni kusema kama ni vigumu kuhalalisha chuki dhidi ya Watusi wa Kongo na wale waliokuwa katika maasi tofauti ya AFDL, RCD, CNDP au M23 katika 2012 na leo, kwa sababu tangu baada ya uhuru wa DRC hadi mwaka wa 1886 Watusi wa Kongo hawakukuwa na uasi, lakini bado waliwelekwa kama wageni wa Rwanda na kunyimwa haki zote kama Wakongomani wengine. Sasa naweza kusema kutatua mgogoro huu katika serikali ya Kongo na M23 kunamaanisha zaidi ya yote kukomesha chuki dhidi ya Watusi hao Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda na kuwapokonya silaha kundi la Maimai na FDLR ambao limekuwa likishambulia kwa ukatili na kuwalazimisha kwenda uhamishoni wa miaka mingi. Na kama hawawezi beba mahakamani au watu ambao wanafanya ma hate speech against Tutsi Congolese au Banyamulenge, sidhani kama hiyo mgogoro itaweza kuisha kupitia silaha.
Maisha, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesimama kupiganisha hiyo ukabila na kunyanyaswa kwa kabila moja za Kikongo. Kuna espoir ama kuna matumaini ya kwamba hiyo chuki mahali imefika inaweza ikaisha, na mahali mumeanzia mnaona kuna mabadiliko yote ambayo imepatikana?
Nadhani kuna kitumaini. Never give up. Ye vizuri, unajua hizo shida za Kongo zinalomba leadership. Kongo imekosa leadership kabisa, uongozi bora just après l'independance. Baada tu ya uhuru wa Kongo. Kongo haijakuwa na leadership kujua kama kuishi kwa watu wote hata kama wanakuwa wana makabila tofauti ni chanjo ya mabadiliko, ni chanjo ya kupata development. Hakujakuwa viongozi ambao wanawaza hivyo. Waongozi wote wa Kongo miaka na miaka wanawaza kama kugawanya raia kwa kupitia kabila zao ndio kuongoza, na hiyo ndiyo chanjo, ndiyo hiyo chanjo ya chuki. Lakini kwa leo nina kitumaini kwamba kuna Wakongomani wengine wenye hawaseme lugha la Kinyarwanda au Watusi wa Wanyamulenge wanaanza kuona kama chanjo la vita au la vurugu Eastern Congo DRC ni hiyo ubaguzi, na kama watu hawajapiganisha hii ubaguzi wa ukabila hata miaka na miaka hapo East DRC, vurugu hazitaisha. Kwamba naweza kukwambia, unajua kuna watu wengi Wanyamulenge, Watusi wa North Kivu wanapatikana katika makambi nje ya Kongo, wanakuwa katika hizo makambi miaka na miaka. Kwa leo wanaweza kueneza 25 na kupitia. Sasa hawa watu wanaishi katika hizo kambi, vijiji vyao wanajua vinapatikana Kivu, na kwa sasa vijiji vyao watu ambao wanaishi ndani ni Majimaji na FDLR, na hizo FDLR na Majimaji watu wanazisapoti ni government ya Kongo. Sasa tunaweza kusema kitumaini ya kwanza na ninayo ni kupata Wakongomani wengi ambao wanapiganisha hiyo ubaguzi na kuonesha kama kuishi pamoja ndio itakuwa chanjo ya mabadiliko na itakuwa chanjo ya development ndani ya Kongo. Bila ile hakuna mabadiliko itaweza kuwa Eastern Congo, Kama watu hawajakuwa na hiyo sentiment, hiyo spirit ya kuishi pamoja, kwamba leo ukiona vitu ambavyo vinafanyika ni vitu ambavyo vinashangaza watu wote. Kwa nini na unaweza ona watu wanachoma mutu na kukula nyama lake kwa sudi tu anasema Kinyarwanda au wanasema ni Mtusi? Unaona kwenye hiyo ideolojia ya genocide imefikia. Na nawaza kama kwa tukipiganisha sisi wote hiyo ideolojia ya chuki na tunasema tunapenda kuishi pamoja, sidhani kama Eastern Congo kutakuwa tena vurugu.
Maisha, kuna changamoto zozote ambazo umezipitia katika safari hiyo na mapambano ambayo umeanza kupigania haki ya binadamu katika nchi ya DRC?
Changamoto ni nyingi kwamba unajua siasa ya Kongo leo, ukipenda ujulikane, ukipenda wakuchague, inaomba useme Watusi vibaya. Is the business politic, is the marketing politic in Congo. Kama una hauko mwa hiyo njia au mwa hiyo chama za watu ambao wanafanya ubaguzi, na wewe utalipa hiyo ambao Watusi wanalipa. Lakini nadhani kama ukipigania ukweli, hata Mwenyezi Mungu naye anakusapoti, anakuchunga. Kuna vitu nyingi napitia, kuna picha zangu wanasambaza katika mitandao kusema watu wakiniona fasi fulani waniue, wanikamate, wanifanye vibaya, kwamba mimi nimesha trahir, ninatumikia watu ambao wameishaita ni wadui wa Kongo. Sasa watu ambao wanasema ni waadui wa Kongo ni wanani? Si ni wanasema ni hawa Watusi, wanasema ni hawa Wanyamulenge. Sasa kama watu wanaendelea kuwaza kama kupiganisha ubaguzi against Banyamulenge au against Tutsi Congolese in North Kivu ni kukuwa adui, unaona kama kuna kazi nyingi kwa kuleta watu kabisa wakuwe pamoja na wajue kama ubaguzi ni kitu kibaya. Hakuna nchi ambayo inajengwa na ubaguzi. So unaona Rwanda wakati wa 18 9 19 4 gisi ilibomoka kupitia ubaguzi. Kwa leo kama hiyo nchi imejulikana inakuwa na leadership au bon governance, ni kuona ni kupitia kwanza viongozi ambao walionyesha raia kama kuishi pamoja ndiyo chanjo ya mabadiliko, ndiyo chanjo ya kupata maendeleo. Na hiyo ndiyo naomba Kongo na sisi tukikuwa na hiyo siasa, waongozi wakikuwa na hiyo siasa, hata raia wakijua ndani ya roho zao au akili zao kama kuishi pamoja na kujua kama kila mtu anaweza leta maendeleo, kuacha vitu vya ukabila au kuacha hiyo siasa ya chuki au ya ugawanyiko, nadhani kama Kongo tutapata amani. Lakini wakiendelea kukamata mtu yoyote anapiganisha hiyo ubaguzi kama adui, nadhani kazi ni nyingi sana, lakini naweza sema never give up. Tutaendelea kufanya hiyo ambayo tunaweza fanya, kuonesha ukweli wa vitu na kuonesha wakongomani wengine kama si silaha ndiyo inaweza leta amani hapo Eastern Congo, lakini kwa kuitika kuishi pamoja kama Wakongomani, hata tukikuwa na kabila tofauti, ndio itakuwa chanjo la maendeleo, chanjo la amani, hata na chanjo la kupata mabadiliko bora.
Tukienda kumaliza, ningependa uweze kutoa ujumbe kwa Wakongomani wote kwa ujumla na kwa serikali yenyewe ya Kongo.
Mimi nitafuta kusema kwa serikali ya Kongo, mbinu ya kijeshi ambayo Kinshasa imeamua kwa ukaidi kupigana na M23 kwa kukiuka mipango yote ya amani, kwa kukiuka mipango yote ya amani ya kikanda ambayo ilitia saini kwa kutumia mamluki na ndege baada ya kufukuza jeshi la kikanda la Eastern Force, Force Regional haitaleta chochote kwa uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mgogoro wa Kivu mbali na kukuza kwa Uangaji mkono wa kusapoti FDLR na makundi haya yenye silaha yanaonekana kwamba hiyo mafosa ya SADC ambayo inakuja hapa sio ambayo italeta amani, kwamba hiyo fosa ya SADC si ya mara kwanza inakuwa hapo, ilikuja tena hapo katika 2012 2013, walizani wameshinda vita, lakini si kwa leo kupita miaka 10 si wamerudi tena. Ni kusema kama maadamu sababu za mgogoro huu zipo, hakuna anayeweza kuamini chochote zaidi ya ushindi wa kijeshi, mtatizo wa kijeshi, mtazamo wa kijeshi wa Kinshasa katika kutatua mgogoro huu ni watu wengi, lakini ukweli ni matunda ya itikadi kali za kisiasa dhidi ya Watusi wa Kongo, hawa Wanyarwanda wa Kivu ambao ni sifa ya utawala wa Felix Tshisekedi. Ni kusema nini? Nikitafuta kusema kama hizo cause profonde ama maadamu ya hizo mgogoro zingaliki, sidhani kama hakuna kitumaini chochote ambayo kitaweza letwa na ushindi wa kijeshi kama Kongo haijatia chini kukataa hiyo siasa ya ubaguzi, kuwaponya hao wa Majimaji na FDLR na kusema Watusi wa Kongomani ni Wakongomani na warudi waishi katika vijiji vyao kama wengine Wakongomani. Sidhani kama hiyo SADC, sidhani kama Warundi kama wa mercenaires ndio wataleta amani. Ni heri Wakongomani wajue kama silaha haijenge, silaha inabomoa. Kuitika kuishi fasi moja inashinda vitu vyote ambavyo vinaweza fanyika hapo Eastern Congo, kwa kusema kama wanapenda kushinda M23 kupitia kijeshi ama les operations militaires. Hiyo ndio mimi napenda kuambia Wakongomani wajue kama hiyo vita ambayo inakuwa hapo Eastern Congo ni vita ya kupitia ubaguzi, na si silaha ndio inaweza maliza hiyo ubaguzi, lakini ni leadership, ni waongozi kuonesha raia kama tofauti la ukabila la hapo Eastern Congo haiwezi kutugawanya, lakini tunaweza kuyafanya kwamba ikuwe chanjo la maendeleo, chanjo la kupata amani, na watu wote waweze kukuwa na hiyo kitumaini ya kuona watoto wao kupitia siku za zinakuja wanaishi katika udongo wa amani na wanakula matunda vizuri.
Asante sana Bwana Maisha kwa muda wako, tumeshukuru.
Na mimi nawashukuru sana.
Asante sana mpendwa mtazamaji, tunamalizia hapa. Tulikuwa na activist Maisha kutoka nchini DRC. Nitakukumbusha kubonyeza kwenye jambo subscribe ili uendelee kupata habari zetu. Ulikuwa nami Bonfils Gapangwa kwenye chombo cha habari cha BMC Radio and TV. Ni tuonane baadaye, tuonane siku ijayo. Asante sana.